Sasa kwa ajili ya somo. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru kwa asubuhi hii tena ya kuanza na Bwana ambayo umeipanga kwenye chuo hiki. Tunakushukuru sana na tunaomba sana sasa utubariki tunapoenda kufungua neno lako katika jina la Yesu, amina. Somo la asubuhi hii nimependa niseme niliite mwaliko kwa wote. Mwaliko kwa nani? Kwa wote. Na limejengwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11, kama una Biblia yako, kuanzia mstari wa 28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. So unaona huo ni mwaliko eh? Njooni, si Yesu anaita. Yesu anaita njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Wangapi washawahi kupewa kadi za mialiko ya harusi? Hebu nyosha mikono juu. Wewe unatoa shilingi ngapi? Lukaka. Siku hizi kuna kupangiwa 50,000 ukiwa single eh? Sijua kama imeongezeka. Wanawekaga 50,000 kama ukiwa single, ukioa 100,000 hivi na kuendelea. Mimi nawaambiaga msinipangie ya kutoa, natoa vile mimi nawiwa. Vile nawiwa ndio ninatoa. Sasa hivi kama unaalikwa kwenye, kama umepewa kadi ya mwaliko kweli, hivi kiukweli unastahili kulipa kweli ukipewa kadi ya mwaliko eh? Mwaliko unapaswa kuulipia eh? Haupaswi kuulipia, si ni kweli? Lakini mialiko mingi ya siku hizi unailipia, na usipolipa yule aliyekualika kwenye harusi utajenga naye uadui. Kweli kabisa, utajenga naye uadui. Maana kwanza anategemea utoe zaidi ya 50,000, na usipotoa 50,000 ukatoa 20,000 kwenye hiyo harusi hautopewa, yani hautoenda hiyo harusi, hautoenda kwenye hiyo harusi. Kuna rafiki yangu mmoja alinialika, mimi nachangiaga tu kama ka 20,000 20 tu. Sasa mimi nachangiaga harusi nyingi na zingine zinavunjika tu. Tena siku ya honeymoon tu zinavunjika. Si bora hiyo hela nipeleke kwa injili tu. Wewe ukifikia hatua ya kutaka kuolewa ama kuoa, usiwe complicated sana. Mimi napenda kule vijijini wanaandaa harusi nyepesi sana. Na unajua harusi zimefanya watu kuwa na mzigo mkubwa sana. Unaandaa bajeti ya milioni 100, milioni sijui 50, mpaka unakopa, mpaka unafanya nini. Kuna mtu mmoja kule mahali fulani alikopa kwa harusi yake yote from A to Z. Alipomaliza pale benki ikamfuata, haya bwana, tunataka sasa urudishe pesa. Zilikuwa karibu milioni 100. Na baada ya hapo yule jamaa tena na mke na huyo mke wake walijiua, walijimaliza, walijiua. Andaa tu harusi simple isiyokuletea mizigo. Mungu akikubariki ukifikia hatua hiyo, andaa harusi simple, tena jiandalie mwenyewe kwa pesa zako ikiwezekana. Kwa nini uwape watu mzigo? Andaa tu harusi simple tu. Very simple. Very simple. Haitakupa mzigo, burden.
Haitakupa uchovu wala haitakuwa na gharama. Kwa hiyo unakuta watu wanasumbuka kabisa, akili imechoka, mwili umechoka. Hata wengine muda wa maombi hawana wa kuombea hayo mambo yao. Wengine kijamii kabisa, yani anaingia ugomvi na mtu kwa sababu tu hajamchangia harusi. Kuna mmoja amenitumia mwaliko mwezi huu, nimemchangia 50,000 alafu anasema ni ndogo. Sasa 50,000 ni ndogo kweli? Na usawa huu? Si amenionea mimi mtumishi wa Mungu jamani, tena mchungaji. Nikamwambia nakupa 50,000, hutaki acha, itaenda kutumika kwa mambo mengine. Kwa nini ulipe mzigo mimi? Anyway, Mungu siku zote anatoa mwaliko wa bure. Bwana asifiwe sana. Siku zote Mungu anatoa mwaliko wa bure. Hayo niliyowaambia yapotezee sasa. Usiache kuchangia watu harusi, wachangie tu vile unaweza kwa kadri ya uwezo wako. Lakini Mungu siku zote tangu dhambi ilipoingia katika sayari ya dunia amekuwa akitoa mwaliko maalum kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Na mwaliko wake ni bure. You don't need to pay anything. Hauhitaji kulipa chochote. Alitoa huu mwaliko akasema wanadamu wote wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa, mataifa yote waje kwangu niwapatie pumziko kamili. Haleluya. Waje kwangu niwapatie pumziko kamili. Tunaita total rest. We call it total rest. Yesu anapokupa pumziko hauhitaji kulipia chochote kile. Yesu anakupa pumziko kamili bure. He was crucified for you. He died for you. He was resurrected for you. He is coming again for you. Alisulubiwa na kupigwa misumari na ghadhabu zote alizibeba kwa ajili yako wewe na mimi. Alitupa pumziko kamili. Lakini wale ambao walipewa pumziko hili hawajui kuwa wamepewa hili pumziko. Bado wanatembea na mizigo yao, mizigo ya dhambi. Hilo namba moja kabisa. Bado wanatembea na mizigo ya dhambi, wanazunguka kila mahali na mizigo ya dhambi. Wengine wanawapelekea wanadamu mizigo yao ya dhambi. Alafu bado wanabaki kuwa vile vile. Tena wengine wanachukua na pesa wanaenda kulipa kwa viongozi wa dini wapatiwe msamaha wa dhambi, bado wanabaki vile vile. Wengine wanafunga na kujisurubisha kabisa, lakini bado wanabaki vile vile. Asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba Yesu amelipa yote kwa ajili yako for free. Amelipa mzigo wa dhambi kwa ajili yako. Ndio maana anasema Yesu anasema wewe Nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu, alilipa bei na wiwa nawe, dhambi ilitiawa aliondoa. Huyo ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Na mimi ninampenda sana Yesu, nampenda sana. Ndiyo maana nimeamua kuzihubiri habari zake, kwa sababu mimi amenipa pumziko kamili. Unao mzigo gani asubuhi ya leo? Una mzigo wa dhambi unaokusumbua na hauna utulivu? Yesu anasema nipe mimi huo mzigo. Bwana asifiwe. Una mzigo unaotokana na masumbufu ya dunia hii, magonjwa, madeni, sio wewe lakini madeni ya kodi, madeni ya ada ya shule. Yesu anasema just give me, nipe mimi. Una mzigo gani? Haujajiandaa vizuri na mitihani? Yesu anasema just give me that burden, I will take care of it. Bwana asifiwe sana. Una mzigo gani? Umeamka asubuhi ya leo kichwa kinauma kabisa, yani ulisoma usiku mpaka asubuhi lakini hamna kitu kimekaa. Yesu anasema just give me that burden. Bwana asifiwe. Just give me that burden. I'm here for you. Mwambie jirani yako Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Mwambie Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Ndiyo unaenda kwenye mtihani baada ya nusu saa ama lisaa moja na unajiona uko tofauti kabisa. Mwambie Yesu, just give me a rest, total rest. Wala usiogope. Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope. Usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Nitakuwa pamoja na wewe katika mizigo yako yote, katika magonjwa, katika masumbufu yako, katika mitihani yako, katika mahusiano yako, katika ndoa yako, nitakuwa pamoja na wewe. Katika madeni yote ya ada za shule nitakuwa pamoja na wewe. Madeni, nitakuwa pamoja na wewe. Deni lako nilililipa, hata kama umepigwa kibuti last year ama mwezi uliopita. Yesu anasema nitakupa mwingine. Bwana asifiwe. Yule aliyekupiga teke, mwambie wako wengi wamejaa hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa nini ujisumbue na dunia hii na watu wengi? Delete, vunja na namba yake, tupa kabisa. Kwa nini akusumbue sumbue? Na watu wamejaa wengi duniani, kila siku wanazaliwa. Kwa nini akusumbue? Bwana asifiwe sana. Anakupoteza hata nguvu ya kusoma. Eti hata nimeshindwa kusoma usiku wa leo, eti umeshindwa, umekataa kunitumia text ya kusoma vizuri. Kwani ilikuwa ni lazima akutumie? Kwani ilikuwa ni lazima usome naye? Wewe tumiwa na mzazi wako tu. Bwana asifiwe. Ni hivyo tu. Kwa hivyo anasema njoo nitakupumzisha kwa mambo mangapi? Manne.
Akili yako ataipumzisha. Saizi umevurugwa. Yesu aisafishe akili yako kabla hujaenda kwenye mtihani. Bwana asifiwe. Shika hapa. Hapa pasafishe, very good. Hapa safishe hapo, umevurugwa, misongo yote itoke. Hata kama alikutumia ka ujumbe, bwana mimi sikutaki tena, na unaenda kwenye mtihani, mwambie nina Yesu. Ni hivyo tu. Tena mwambie usinitishe kabisa. Nataka akili yako iwe tulivu. Haleluya. Kama ambavyo niliwaona jana, nilikaa hapa mkitoka kwenye mitihani, naona wengine mnafurahi kabisa. Maana yake ni kwamba mlijaza majibu mazuri. Mbona mnanong'ona sasa? Mbona mnanong'ona? Yaani kuna watu niliwaona kabisa wanatoka kwenye mitihani wamefurahi. We kama ulitoka kwenye mtihani hujafurahi, maana yake ulitumia muda wa Bwana vibaya labda. Lazima mwili, akili aifungue na mwili aufungue. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kaugonjwa kanakusumbua ama kapepo kanakusumbua, katoke kwa jina la Yesu. Kama ni kanyamkela umetumiwa asubuhi ya leo, na kahamisha katika jina la Yesu. Katoke. Bwana asifiwe. Ugonjwa wowote utoke kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa hauombi, ukaombe. Hiyo ni kiroho. Kama ulikuwa usome neno la Mungu, ukasome. Kama ulikuwa uhusiani vizuri na wenzako, Bwana na akutendee mambo yako hayo manne kwa jina la Yesu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, hebu mtazame mwenzako sasa, tunaenda kuomba. Msalimie tu, msalimie tu. Msalimie rafiki yako. Msalimie, kwani vipi bwana? Bwana asifiwe. Msalimie, mwambie habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Uko tayari kwa mitihani? Bwana asifiwe. Mwambie Yesu anataka kukupa pumziko kamili. Yesu anataka kukupa pumziko kamili. Pumziko kamili. Bwana asifiwe. Msema vizuri.
Pumziko kamili.
Haleluya. Yesu akupe pumziko kamili. Mwambie mwenzako basi. Yaani nyie wengine hamna mtu wa kumwambia. Oh. Yesu awape pumziko kamili. Uende asubuhi ya leo kwenye mtihani ukiwa fresh. Ukiwa fresh kabisa. Bwana asifiwe sana. Ukiwa fresh kabisa kabisa. Mwambie pia nakupenda sana, nakutakia kila la heri. Sio upendo mwingine, ni huu tu wa Yesu. Mwambie nakupenda sana, nakutakia kila la heri. Ikiwezekana hata muhagi kidogo. Bwana asifiwe sana. Yes, feel good. Hallelujah. Hey, feel good. Mwambie, do you feel good? Yeah. Yeah. Do you feel good? Do you feel the presence of God here? How are you? Good. Yeah. Very good. Sasa tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba, mwambie naomba tuombe na wewe sasa. Mwambie naomba tuombe na wewe.